Bwana, trending this weekend ni kuhusiana na show iliyofanywa na Diamond Platnumz, au sio? By the way, ilifanyika siku ya Jumamosi Lindi, Ruangwa pale. Wasafi Festival ilikuwa inachukua nafasi yake na show zilikuwa heavy sana, energetic. Wasanii waliweza kumingle na mashabiki wao fresh sana. Nilipenda kila msanii alikuwa ana deliver kile kitu ambacho amekiandaa. Moja kati ya show ambayo ilifanya poa ni show ya Rayvanny, umeelewa? Rayvanny amekuwa na utofauti sana, lakini Diamond Platnumz alikuja kufunga show by the way, na kitu ambacho alikifanya kimetengeneza maswali mengi sana, kimetengeneza headline kibao kupitia social media platform, lakini pia watu wanazungumza kuhusiana na kile ambacho mchizi amekifanya. By the way, Diamond aliingia na jeneza na kuna majeneza mengine manne ambayo yalikuwa yanamsindikiza Diamond Platnumz, lakini pia Diamond ameshare hii kwenye ukurasa wake wa Instagram by the way, na kuzungumza kwamba kile alichokifanya ni kwa ajili tu ya upendo wa watu wa Ruangwa, lakini pia ni kitu ambacho haikuwa easy, haikuwa rahisi kukifanya. So kwanza ameposti performance yake ambayo ameifanya, lakini pia entrance yake ambavyo aliingia pale na akaandika "Coming out from the coffin was an intense experience last night, was scared as F in there. Wasafi Festival 2023 Ruangwa Lindi." Anachokisema hapa kwamba kutokea kwenye jeneza ilikuwa ni kitu fulani hivi cha ajabu na nilikuwa naogopa kweli kweli kuwemo mule ndani. Yeye amezungumza kwamba haikuwa kitu simple, haikuwa kitu rahisi, ni kitu ambacho alikuwa anaogopa, lakini alifanya kwa sababu ya upendo wa mashabiki wake. Wewe pia unaweza ukatuambia kwa hichi ambacho kimefanywa na Diamond Platnumz. Nikurudishe nyuma back in the days, hii tunaizungumzia miaka 6 ambayo imepita. Mwenetu OG all the way from 254, naizungumzia Kenya, aliingia pia na jeneza kwenye moja kati ya performance yake. Sasa baada ya hii performance ya Diamond Platnumz kutrendi sana ndani ya East Africa, lakini pia Bongo TZ, OG bwana ameandika "6 years ago the OG shall be respected." Amepost clip na akaandika hiyo hapo caption. Hii clip inaonyesha namna vile ambavyo Khaligraph Jones aliingia kwenye moja ya performance yake akiwa na jeneza. Umenielewa? Imetengeneza maswali mengi na kama vile ambavyo OG ama Khaligraph Jones anajaribu kuonesha kwa namna gani Diamond bado ana ubunifu mpya, kwa sababu ni kitu ambacho alikifanya yeye miaka 6 iliyopita. Lakini sio mara ya kwanza pia kwa wasanii wa Tanzania kuingia na jeneza kama hivi ambavyo Diamond Platnumz amefanya, umenielewa? So nitakurudisha pia kwa miaka hivi karibuni wasanii ambao wamewahi kutumia jeneza ama wamewahi kudeliver kile kitu ambacho wako nacho kupitia performance zao ama kupitia vitu vyao ambavyo wanataka wavioneshe. G Nako G Walawala, kuna moja ya ngoma ambayo inaitwa Like Me ambayo ilitoka Juni mwaka 2017. Jamaa aliachia wimbo wake wa Like Me, na kwenye ile video unaona kabisa G Walawala G Nako ametoka kwenye jeneza. Nandy pia The African Princess na ngoma yake ambayo inaitwa Siwezi. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2022 by the way, aliachia ngoma ambayo inaitwa Siwezi. Nandy pia alideliver content ya kutoka kwenye jeneza. Tundaman kwenye Simba Day pia alideliver kutokea kwenye jeneza, alikuwa ni Agasti 8 mwaka 2022. Lakini pia Jumamosi Diamond Platnumz amefanya hivyo tena kwenye show ya Wasafi Festival. Umenielewa vizuri? So it is what it is. OG Khaligraph Jones design fulani kama ameonyesha kumkejeli Diamond kwamba da man, the OG shall be respected, kwa sababu ni vitu ambavyo sisi tushazifanyaga hizo mambo back in the days, au sio? So umefanya jana, unaona kama ndo hivyo. So hivi vitu sisi tulishavifanyaga miaka ya nyuma. Tuambie kwenye comment, ni kama OG anamvimbia Diamond kwamba hauna idea mpya ama inakuwaje? Kwa sababu alichokizungumza ni kwamba anaonesha kwamba sisi hizi idea tushakuwa nazo hizi man, umeelewa vizuri? So hapa ni VOTENT on this one, but for now I'm out.